Mamilioni ya watu huko Beijing nchini China wamerudi kazini leo Alhamisi, huku vituo vingi vya treni ya chini ya ardhi vikiwa vimefungwa baada ya likizo ya kitaifa iliyosababishwa na vizuizi vya virusi vya korona. Mamlaka za China zimeendelea na sera yao ya Zero Covid inayojumuisha upimaji wa watu wengi, huku akipambana na mlipuko mkubwa zaidi tangu siku za mwanzo za janga hilo. Beijing imeripoti visa 50 ya virusi hii leo, ikiwa ni siku moja baada ya kusema watu katika wilaya yake yenye watu wengi zaidi ya Chaoyang wanapaswa kufanya kazi wakiwa nyumbani. Wale ambao hawakuweza kufanya kazi wakiwa nyumbani, takriban milioni 3.5 ambao wanahitaji kutembelea ofisi zao, walihimizwa kuendesha gari na kuepuka mikusanyiko. Wilaya nyingine ya Beijing ya Tongzhou pia imewahimiza wakazi kufanya kazi nyumbani, wakati vituo kadhaa vya treni za chini ya ardhi katika jiji zima vikiwa vimefungwa. Beijing inatembea kwa tahadhari baada ya kufungwa kwa muda mrefu huko Shanghai, jiji kubwa zaidi la Uchina, na kusababisha uhaba wa chakula na hasira ya umma. Shanghai, ambayo ni kitovu cha mlipuko wa virusi hivyo hivi karibuni, iliripoti zaidi ya maambukizo 4600. Hatua hizo zilifuatia likizo tulivu isiyo kawaida ya siku ya wafanyikazi, huku mji mkuu ukipiga marufuku kula kwenye mikahawa na kufunga kumbi za mazoezi. Mapato ya utalii wa ndani katika mapumziko ya siku 5 yalipungua kwa zaidi ya asilimia 40 kutoka mwaka mmoja uliopita kulingana na data rasmi. Zaidi ya miji 40 nchini China ilikuwa ikitekeleza hatua zinazozuia uhamiaji kufikia hadi Mei 3 kulingana na makadirio.